Loweka jina la mtu unayemdai pesa kwenye mkojo wako. Na hii remedy inapendeza zaidi umloweke kabla hujampa pesa mkaanza kusumbuana. Karibu sana mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza remedy ambayo nilipigiwa simu na mama mmoja kama siku 3 zilizopita. Alikuwa na tabia ya kutuma pesa nchi fulani. Kuna nchi wanajitangaza sana, wanatuma mzigo kwa bei ndogo. Aliona mtu online, kamtumia mara ya kwanza kama milioni 3, mzigo ukatumwa. Kamtumia mara ya pili milioni 3, mzigo ukatumwa. Kamtumia mara ya tatu milioni 3, mara ya nne akamtumia milioni 30. Na hii milioni 30 aliikopa benki kwenye taasisi za mikopo. Akamtumia. Kitendo cha kumtumia ile milioni 30, yani alimjengea uaminifu kiasi kwamba zaidi ya mara 4 mtu anatuma mizigo. Alivyotuma ile milioni 30, yule mtu aliyeko ile nchi akamblock kwenye simu. Kwa hiyo huyu mama akawa hawezi kumpata tena. Alinipigia simu huyu mama akiwa analia machozi. Fikiria mtu umemtumia mara 3 na sasa anatuma mzigo kwa uaminifu. Mara ya 4 unaamua kwenda kukopa pesa kubwa sasa umtumie, afu anakublock. Na huyu mtu ameweka dhamana kazi yake kwa sababu ni mfanyakazi wa taasisi kubwa. Kwa hiyo nitafundisha remedy ambayo itafanya mtu akulipe pesa zako. Yaani universe itakupigania, Mungu atakupigania mpaka utalipwa pesa zako. Na inapendeza zaidi kufanya hii remedy kabla hujampa mtu hela. Hata nyinyi ambao mna taasisi za mikopo mnakuwa mnakopesha watu, fanya hii remedy. Hautakuja kuona mtu amekudhulumu pesa. Kabla hujampa mtu hela au kama tayari umeshampa na unamdai, utatakiwa ufanye ifuatavyo. Namba 1, mkojo wako. Katika video zangu mkojo na chumvi ndio namba 1. Utatakiwa uchukue mkojo wako alfajiri, mkojo wa asubuhi sana, mkojo wa kwanza. Amka saa 9, saa 10 mpaka saa 11 hapo alfajiri asubuhi. Mkojo wa kwanza nishawafundisha una nguvu nyingi sana za kiroho. Mkojo wa kwanza una umeme, una moto, una radi, una nguvu za kukupigania chochote kile ambacho kinakutesa kwenye maisha yako. Na hata miaka 2 nyuma niliwahi kufundisha juu ya mkojo. Mkojo uliwahi kunisaidia kupambana na kesi mbaya sana ambayo ilinitesa kwa miaka 2. Nikachukua mashahidi wote nikawaandika. Kwa hiyo na wewe utafanya hivi hivi, watu wote unaowadai wao una kesi mahakamani, andika watu wote wanaohusika na hiyo kesi. Kila mtu ambaye unamuona anakusumbua kwenye maisha yako, andika kwenye karatasi nyeupe, plain paper isiyokuwa na mistari kama hii. Amka alfajiri, chukua mkojo wako, loweka hii karatasi ndani ya huo mkojo. Halafu ukishaloweka mara moja ili isije karibika, unaitoa. Halafu anza kusali. E Mwenyezi Mungu, e universe, tazama huyu mtu namdai pesa. Ninakuomba umlazimishe kwa nguvu ya mkojo wangu, lazima unilipe kwa lazima. Kwa nguvu ya mkojo wangu, kama mtu anakusumbua kesi, ondoka kwenye hii kesi. Kwa nguvu ya mkojo wangu hautanidhulumu mali zangu. Kwa nguvu ya mkojo wangu hautanisumbua. Mtu yoyote anayekusumbua yoyote, tumia mkojo wako. Baadaye jua likiwaka, nenda kaianike hii karatasi, acha ikauke. Au kama una jiko la mkaa au gesi, unaweza ukaiweka juu kidogo ili isiungue. Acha mpaka ikauke. Halafu itakapofika jioni kabla ya kulala, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie e Mwenyezi Mungu, e universe, huyu mtu ninapokwenda kumchoma moto, mwili wake, nafsi yake na roho yake vikose amani mpaka nilipe hela yangu, mpaka achane na kesi hii. Mpaka tamka vitu ambavyo vinakusumbua. Halafu washa moto jioni, ichome moto, itakuwa imeshakauka. Choma kabla hujalala. Kwa hiyo asubuhi chukua karatasi mpya, loweka kwenye, andika majina ya watu wanaokusumbua, loweka kwenye mkojo wako. Acha ikauke. Unaweza kaianika hata juani. Tena ni vizuri uianike juani ili jua lina nguvu sana za kiroho. Jioni kabla ya kulala ichome moto. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7 huko aliko hawa watu wanaokusumbua, na kuhakikishia universe itawasumbua, itawalazimisha. Mwenyezi Mungu atatuma majeshi ya malaika, watawatandika huko aliko mpaka watakurudishia vitu vyako, mpaka utarudishiwa pesa yako. Lakini pia kwa wale ambao wana taasisi ya mikopo, unakopesha watu, hutaki mtu akudhulumu, Chukua picha ya yule mtu au jina la yule mtu kabla hujampa hela, loweka kwenye mkojo wako. Unaona, kama umekopesha watu wengi waandike wote wote wote, kwa sababu ni binadamu, huwezi kujua mtu alikuwa analipa vizuri, baadaye atakwama. Sasa universe itamsaidia yule mtu kwa nguvu ya mkojo wako, hawezi kupata pesa za kukurudishia wewe. Kwa hiyo utafanya mchezo ule ule, amka alfajiri, unaweka majina yao kabla hujawapa pesa kwenye mkojo, jioni choma moto hii karatasi. Hilo utaianika juani kidogo, kama lisali moja ikauke. Usiku kabla ya kulala choma huku nanuia, we fulani, hautakuja kunidhulumu pesa zangu, hautakuja kunisumbua marejesho, hautakuja. Nuia kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 mpatie hiyo hela. Lakini kama tayari ushadhulumika, fanya hii remedy. Baada ya siku 7 anza kufuatilia hela yako. Kwa nguvu za ulimwengu hawa watu watakulipa mali yako, pesa yako, madeni yako. Kama anakusumbua kwenye makesi manini, fanya hivi hivi. Mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na ninaamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Katika channel hii, mtazamaji wangu, hatubagui dini ya mtu. Uwe Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe Muislamu, sema inshallah. Uwe Mbudha, uwe Mhindu, lakini kikubwa wote tunatumia elementi 4 za ulimwengu ambazo ni hewa, maji, moto na udongo. Kwa mtu yote ambaye anatumia hizi elementi 4 za ulimwengu, kwa hiyo hatubagui dini ya mtu. Dini ni matabaka yaliyoletwa na wakoloni kuja kututawala, lakini hakika unatakiwa urudi katika asili, katika asili yako. Na ndio maana unaona nchi ambazo wanakuwa katika asili zao sana, kama Wahindi, Wachina, Wachaga, kila mwezi wa 12 wanaenda kwenye asili zao kuhesabiwa kule kwao na kufanya kuchinja kwa ajili ya usalama. Mwenyezi Mungu anawabariki kwa viwango vya juu sana, ndiyo mabilionea duniani. Usipoitukuza asili yako utaishi kwa kutaabika sana hapa duniani. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu, mtazamaji wangu. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kile chakula. Na kwa upande wa magonjwa haya hayana ushauri, haya ni lazima utibiwe. Na ninatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Ninatibu uvimbe wa kizazi, uvimbe wote wa kizazi. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Kansa zote za kizazi, ugumba, kansa ya tezi dume kwa wanaume wazee, henia, mshipa wa ngiri, pamoja na henia ya juu ya kitovu, dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kunipigia simu, au kama unafahamu mgonjwa mpe namba zangu za simu, atanipigia. Tunao dawa pia kwa ajili ya pressure. Kwa wale ambao wana changamoto ya kusumbuliwa na pressure, pressure iko juu sana, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa normal 120 chini ya 70. Kama tayari pressure imeshaleta madhara, basi utatakiwa utumie dozi yetu miezi 2. Kwa mfano umepigwa stroke au moyo umepanuka au kiberiti cha moyo kimeisha nguvu, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kushusha pressure ndani ya mwezi mmoja, itakaa normal 4.5 na utaanza kuona matokeo baada ya siku 3. Tunao dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, tonsils, matezi ya kooni, uvimbe wa koo, magonjwa yote ya njia za hewa. Tuna dawa kwa ajili ya figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 2 mpaka 3. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye macho. Kinakuta kina kinyama cheupe kinaanzia hapa kuja hii iris nyeusi ya katikati, dozi ya mwezi mmoja. Kama macho hayaoni vizuri inaweza kaenda miezi 2. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya akili, kifafa, degedege, kichaa, mtu amechukuliwa msukule hajitambui. Naona mtu aliyevuta bangi, lakini hawa wawe na watu wa kuwasimamia, dozi ya wiki 4. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana, dozi ya wiki 2. Tunao dawa za kusafisha damu, sumu kwenye damu, magonjwa yote ya mfumo wa damu. Tunao dawa kwa ajili ya watoto, lakini pia tunao dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa pesa na mali, KK, Triple K. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekuchukia. Hata kama aliondoka huyu tutamrudisha, kama ana mwanamke mwingine tutawagombanisha, wataachana na tutamrudisha. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata kwa mtu yoyote anayenyanyasika.
Na mapenzi. Kwa leo niishie hapa, mtazamaji wangu. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Bye.